Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Yeah. Yeah. Yes.
Wangapi wanaamini leo wanavuka bahari ya Shamu? Kana ami, kana ami, usiye na mwisho. Kana ami, kana ami, kana ami, usiye na mwisho. Kana ami, kana ami, kana ami, usiye na mwisho. Kana ami, kana ami, kana ami, usiye na mwisho. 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 Kana ami. Baba,
Raboseterebe.
tukikaa na wewe tuko salama.
Yes, yes, Lord.
Usiye na mwanzo, usiye na mwisho, uliye juu sana kama njia zako zilivyo juu.
Yes, Jesus. Ndiyo Bwana. Oh, yes, Lord.
Njia zako si njia zetu, e Bwana.
Ndiyo Yesu, ndiyo Yesu.
Kaa nasi Bwana.
Kanasi.
Tumekaa na marafiki zetu, hawakutusaidia, wakati mwingine walituchoka.
Kanasi. Kanasi. Kanasi.
Tumekaa na wake zetu, tumekaa na waume zetu, lakini Bwana siku ya leo kaa nasi Bwana, kaa nasi moyoni, kaa nasi e Bwana, katika ulimwengu ulioharibika, ulimwengu uliochakaa, ulimwengu unayoiumba, kaa nasi Bwana, kaa nasi e Bwana.
Kanasi. Kanasi Bwana. Kanasi Yesu. Kanasi Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Bwana. Kanasi Yesu.
Pasipo wewe hatuwezi jambo lolote.
Kanasi Mfalme. Kanasi Jehova.
Kaa nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen.
Kanasi. Hallelujah. Amen.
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 Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Amen.
Bwana aliweka ujumbe kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako wewe. Bwana akaniambia watu wangu wanahitaji kuvuka ng'ambo ya pili.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina Baba.
Bwana akaniambia useme na watu wangu kuhusu kuvuka bahari ya Shamu.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Bahari ni kitu gani? Bahari ni ghala la maji, au unaweza kusema ni mahali ambapo mito yote inakutana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bahari unapoiangalia hauoni mwanzo, hauoni mwisho. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Wengi wetu tumesafiri kwenda mabara mbalimbali nje ya Afrika. Wakati ukiwa juu ya ndege, wakati mwingine unaambiwa tuko kilomita fulani usawa wa bahari. Unavuka bara la Afrika unakwenda bara lingine, lakini unatenganishwa na bahari. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwanzilishi wa bahari ni Mungu mwenyewe, maana ndiye muumbaji. Alipokuwa akiumba alisema na iwe, Nuru ikawa nuru. Mungu ndiye alitenganisha usiku na mchana, ndiye aliyefanya maji ya baharini na maji ya juu ambayo ndiyo mvua. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Hakuna injinia yoyote duniani anayeweza akajisifu kwamba ametengeneza bahari. Mimi nilizaliwa nilikuta bahari, wewe umezaliwa umekuta bahari, lakini Biblia inatuonyesha kwamba mwanzilishi wa uumbaji wa vitu vyote ambavyo tunaviona na tusivyoviona ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Ndani ya bahari kuna mkusanyiko wa uchafu mwingi, hata maji taka humwagwa baharini. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Lakini pia bahari ina viumbe hai.
Ndio.
Baharini kuna samaki wadogo, kuna samaki wakubwa, kuna nyangumi, lakini pia baharini kuna miamba mikubwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hali kadhalika baharini kuna mawimbi. Kuna mawimbi madogo, kuna mawimbi makubwa. Mawimbi makubwa huleta madhara makubwa. Kwa mfano, tumewahi kusikia kwamba meli imezama, wimbi limekuwa kubwa likafanya meli ikazama. Wakati mwingine meli imegonga mwamba ikatoboka, maji yakaingia, watu wakazama. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini pia bahari ni eneo mazingira mazuri katika watu kufanya nguvu za giza.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hasa baharini, kama utakoswa na mawimbi, kuna samaki kama ambaye alimeza Yona. Ukikoswa na samaki kuna nyangumi. Nyangumi ikikukosa kuna miamba mikubwa. Kwa maneno mengine, unapaswa kuwa mwangalifu sana.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kanuni za kuvuka ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili. Jambo la kwanza, lazima uone tatizo na ulikatae.
Ndio.
Tunapotamka bahari ya Shamu leo, hatutamki bahari ya Shamu kama jinsi ilivyo. Ni yale maisha ambayo tunaishi, maisha ya kugandamizwa na magonjwa na mikosi na balaa na kushindwa. Hiyo ndiyo bahari yako ya Shamu. Hasa ili uvuke ng'ambo ya pili, lazima kwanza ulione tatizo halafu ulikatae.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes, amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes. Ndio.
Na ukishaona tatizo, jambo la pili, lazima uone kwamba huwezi kutatua tatizo bila Mungu. Mwanadamu yoyote lazima ifike wakati ujue ya kwamba hauyawezi mambo yote pasipo neema ya Mungu, pasipo nguvu ya Mungu, pasipo msaada wa Mungu.
Yes. Ndio.
Hapo ndipo Mungu anaweza kukuchukua ng'ambo ya pili. Bwana asifiwe.
Yes, amina mama.
Jambo la tatu, lazima uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu katika tatizo lililo mbele yako. Ili uvuke, lazima uwe na uwezo wa kusikia sauti ya Mungu kwenye tatizo ambalo liko mbele yako. Na isiishie kuisikia sauti ya Mungu tu, maana kuna kusikia sauti ya Mungu na kutii sauti ya Mungu ni vitu viwili tofauti.
Yes.
Unapoisikia sauti ya Mungu, wakati mwingine mtu mwingine unaisikia, unaipuuzia, lakini anayetaka kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine lazima aisikie sauti ya Mungu, lazima aitii ile sauti ya Mungu inamwelekeza kufanya nini.
Ndio. Yes.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio. Amina. Yes.
Kanuni ya tano, Mungu anatumia kile ulichonacho katika kutatua tatizo lililo mbele yako.
Yes, glory.
Una nini mkononi? Bwana asifiwe.
Amina.
Mwanamke yule mjane aliambiwa una nini na nabii? Akasema nina chupa ya mafuta, chupa. Nina chupa. Mungu anaangalia una kitu gani mkononi umeshika ambacho haiwezekana wewe umekidharau, labda umekitupa, Labda ukiangalia, lakini hicho hicho katika shida ambayo uko nayo imekuwa kama bahari mbele yako.
Ndio.
Bwana anataka akitumie hicho hicho, hiyo ndiyo chanzo cha baraka zako.
Yes. Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Hina. Yes.
Mtu anasema mimi biashara yangu ni ndogo tu, ni duka la kawaida kawaida tu, hata Mungu anajua. Nauza vitu vidogo vidogo tu, nauza sabuni, nauza sukari. Hilo hilo duka dogo ambalo unalo, Mungu akiweka mkono wake kwa jina la Yesu Kristo, lazima litapanuka, litakuwa duka kubwa.
Ndio. Yes. Hey. Yes. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Nina mama.
Ndio maana tunasisitiza kufanya kazi.
Ndio.
Kipawa ulicho nacho hicho hicho, neema ulio nayo hiyo hiyo, itumie kwa ukamilifu wote, na muujiza wako utazaliwa hapo hapo na utavuka hiyo bahari kirahisi.
Ndio. Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kuna msemo tu, usemi watu wanasema hivi, huyu anafanya kazi gani? Hana kazi, ni mama wa nyumbani. Nachukia hayo maneno. Kwani nyumbani anakaa tu? Nyumbani amelala tu?
Ndio.
Kuna kazi anafanya, labda awe mvivu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kulea watoto sio kazi ndogo wapendwa. Mtoto ambaye unamzaa hajui chochote mpaka ajue kitu ni kazi kubwa.
Ndio.
Wapigieni wao makofi ya shangwe.
Amina. Hey.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Una nini mkononi ambacho kitakuvusha ng'ambo ya pili? Bwana asifiwe sana.
Amina mama.